طيب أنا ni wewe tu niambie anze nianze. Nianze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwaka mwingine baada ya kuonana kwa muhadhara wa mwaka jana mahali hapa hapa. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia na hili atuwafikie na mengi katika maisha yetu ya dunia na akhira. Na wale waliotangulia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awakirimu kwa rehma yake na maghfira. Na wale ambao kwamba ni wagonjwa hawakuweza kufika au wamejikalifisha kufika, Mwenyezi Mungu nao awapatie afya ajilan insha Allah Taala. Maudhui yetu ni maudhui yanayohusiana na madhahib katika Uislamu, na haya maudhui yana umuhimu wake. Kabla sijaeleza sababu zilonifanya nichegue maudhui kama haya, na kabla ya kuingia pia kueleza haya maudhui, nataka niiweke wazi hii anwani ili tujue twazungumza nini. Madhahib kwa Kiarabu au madhehebu kwa lugha ya Kiswahili, kuna sura mbili. Kuna sura ya watu na kuna sura ya grupu, na zote hizo zinaitwa madhahib. Na tutayafahamisha kwa zaidi ni nini mtu, nini grupu. Na kuwepo madhahib ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu, huwezi kukizuilia, ni maumbile yapo. Na maumbile kama haya si maumbile ya shari, ni maumbile ya kheri. Kunapokuweko na kutofautiana, sio kugombana. Kutofautiana katika kila elimu huleta utajiri katika elimu kama ile, na kukikosekana kutofautiana, elimu ile ni maskini. Ilmu za dini na ilmu za dunia. Hata ukauliza madaktari, ukauliza mainjinia, lau hakuna kutofautiana, elimu ingeganda, isingekuwa inakuwa, isingekuwa na flexibility pia, ingekuwa imebana. Kwa hiyo tunapozungumza madhahib tuzungumza uzuri, hatuzungumzi ubaya. Kwa hiyo mtu alokuja labda kwa tension aelewe kwa zungumzwa mambo mazuri, hakuzungumzwi mambo mabaya. Madhahib kuna mengi. Kuna madhahib yanayohusiana na aqida, hatuzungumzii hayo sisi. Madhahib ya aqida ni madhahib yanayofahamika kama Ash'ariyya, kama Maturidiyya, kama Mu'tazila, kama Mujassima ambao kwamba pia walitokea na nyingi, lakini hatumo katika kueleza madhahib ya kiakida kwenye Uislamu, wala hatupo pia kueleza madhahib hata ya kinahu. Nahu pia ina madhhab, kuna madhhab ya Basriyin, kuna madhhab ya Kufiyin. Pia hatuko kueleza madhahib za kiusuli alfiqh, kuna madhhab ya Jumhur, kuna madhhab ya al-Imam Abi Hanifa. Sisi hapa twazungumza madhhab au madhehebu ya kifiqhi katika Uislamu.
Kwa hiyo unwani yetu pamoja na kuwa imechanganya kwa kusema madhehebu katika Uislamu, lakini hili la madhehebu twakusudia madhehebu ya kifiqhi katika Uislamu. Hatukusudii madhahibi ya kinahu wala ya aqida wala yoyote mengine ambayo kwamba anaopatikaniwa. Na tutakapozungumza haya madhahib, tutaanza kwa madhahib ya mtu kama mtu, kisha tutatembea polepole mpaka tuje kwenye madhhab ya grupu watu, na tutayaelewa insha Allah taala. Kwa hiyo tunapozungumza madhahib, ukitaka kuuleta kwa mfano mwepesi katika maisha yetu, utaona watoto wanasoma skuli. Lengo la kusoma ni nini? Wanasoma wapate elimu, mwisho aweze kuwa ni injinia, aweze kuwa ni daktari, aweze kuwa na elimu yoyote ile. Lakini utakuta hata katika kule kusoma hizo skuli kuna system ya Kibritish, kuna system ya Kirussia, kuna system hata Kenya tuna system yetu, kuna Waturuki pia wana system zao. Hizi zinaitwa madhahib. Sasa mwisho ni nini? Mwisho huyu mtoto awe amepata misingi ya kuweza kutembea katika lile jambo ambalo kwamba amelipangia. Na haya madhahibi ya kifiqhi unapoyasikia na tutakavyoyazungumza, lengo lake ni kufahamu wahyi, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia sahihi. Hakuna madhhab ambayo kwamba tutakayoyaeleza hapa ya Ahli Sunna wal Jamaa kuwa lengo lake ni kutia watu motoni, lengo lake ni kutofahamu Qur'ani, lengo lake ni kutoelewa, ni kutatizika, ili watu wasimjue Mwenyezi Mungu, wasijue dini. Hivyo sivyo. Madhahib hizi ni system, ni madaris ambazo kwamba zapeleka mtu aweze kuelewa wahi kwa njia maalum. Ndio maana utaona hata madaktari, na nimewasiliana na baadhi ya madaktari pia kulihakikisha hili jambo, nikawaambia sisi katika Uislamu tuna madhehebu, nikamfahamisha lengo la madhehebu mwisho ni wahi wa Mwenyezi Mungu, mtu aweze kuelewa namna gani afanye ibada kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu na anayotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, nyinyi muna madhehebu? Kwa sababu nyinyi pia kama madaktari lengo lenu ni atibike, apate afya yule mgonjwa alokuja. Akanambia naam, tunayo madhehebu. Daktari aweza kumtibu mgonjwa afike kumpa afya kwa system ambayo kwamba iko Amerika au kwa system ambayo kwamba Waingereza wanaitumia. Pia kuna system ambayo kwamba Wataliani, Italy ndio ambayo kwamba wanayoitegemea, kwa kuwa utaanza katika operation hivi, uende hivi, uende hivi, mwisho ufike katika natija hiyo hiyo ambayo kwamba yule mwenzangu hatokwenda kwa procedure hii, lakini mwisho yuwagonga pale pale. Bali ameniambia hata katika treatment, kutibu vile vile, hata operation, waweza ukaanza na dawa hii kisha hii kisha hii kulingana na system ya wa Amerika, na kuna system ya Kibritish au ya Kitaliani, ukatumia dawa hii kwenda hii mpaka ukafika mwisho wa dose ambao kwamba unayomtibu mgonjwa kama yule. Kwa hiyo tunapozungumza madhahib lisiwe ni jambo kana kwamba Uislamu umekufa umeisha. La, twazungumza kheri, twazungumza uhai, twazungumza kukua, twazungumza akili, twazungumza ukweli wa mambo unaotakikaniwa. Ni muhimu sana kunapozungumzwa madhahib tutofautishe baina ya madhahib na firaq. Madhahib na firaq, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja Ya kuwa ummati wangu watakuwa katika firqa zaidi ya 72 na 73. Pale imetumia kilma cha firaq, haikutumia kilma cha madhhab. Sasa mara nyingine watu wanapoona kuna madhahib wanaitoa maana ya madhahib, wanaipeleka kuwa wingi wataenda motoni isipokuwa kuna madhhab moja. La, hivyo sivyo. Hadithi haizungumzi madhahib, yazungumza firaq. Firaq ndizo ambazo kwamba zitakwenda motoni isipokuwa firqa moja ambayo kwamba ni firqatun najia. Lakini haizungumzi kuhusu madhahib, kwa kuwa madhahib tutaeleza ina historia kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni muqaddima, introduction nimependa niiweke ili niingie katika suala la pili. Kwa nini nimechagua unwani kama hii katika wakati kama huu? Haikuwa ni unwani nimeamka tu nikaichagua, la, nimeiwaza. Katika sababu zilonifanya niichague hii unwani ni kuona baadhi ya watu, baadhi ya vyama, baadhi hata ya serikali zinazojisikia wao ni watakatifu na wengine watakikaniwa wawe chini yao. Wao ndio wako sawa na wengine wako kwenye makosa, lazima wawasikize wao. Na hilo lipo, kila mtu alijua. Bimaana wameifanya hii dini iko kwenye mkono wao, wao ndio wanajua kuiswarifu na kuipeleka, na mwingine yoyote ni wa kutuhumiwa, hana ukweli katika kuipeleka dini kama hii. Na hawa watu wamefaulu, sio wamefeli katika mambo yao. Wameweza kuathiri watu wengi katika tabaka la watu wa kawaida, wengi wameathirika, na katika tabaka la watu wa kawaida ambao kwamba ni wasomi si wa dini, madaktari, mainjinia, watu wa siasa, utawakuta wamevutwa katika upande huo kwa sababu ya maneno matamu ambayo kwamba nitayataja wanayoyatumia kuweza kuwachukua watu na kuwapeleka wanavyotaka. Na wamefaulu kidogo sana, hawakufaulu sana katika tabaka la walosoma dini wakavama katika dini. Watu waliosoma dini ulimwenguni hawakuathirika sana na hawa, wachache sana walioathirika. Na hao wachache background yao ni wale ambao kwamba wamesoma katika system za kiacademic, hawakusoma katika system za kimashekhe, kwa sababu academic system ni tofauti kabisa na system za ilmu zinazosomeshwa na mashayikh. Taban hiyo ni mada nyingine, ziko vipi na utofauti wake, lakini hapa ninalotaka kulifikisha, waloathirika ni watu wa kawaida ambao kwamba si wasomi au wasomi lakini si wa dini, na wameathirika kidogo wasomi wa dini. Tena hao kidogo wingi wao ni wale waliosoma academic system katika mambo ya dini, wamesoma university za sheria ya Kiislamu, lakini hawakukaa kwa mashekhe na kuzisoma ilmu kisawasawa. Walifaulu vipi katika kuwaathiri? Kuna njia kadhaa au kuna maneno kadhaa matamu sana ndio ambao kwamba wanayoyatumia. Nitataja maneno matatu ndiyo yanayoathiri zaidi. Neno la kwanza husema kuwa hii dini huchukuliwa kutoka kwenye Qur'ani na hadithi, haichukuliwi kutoka kwenye madhehebu. Sasa ukishakuambiwa wewe kama Muislamu mwenye imani Ya kuwa dini haichukuliwi kwenye madhehebu, yachukuliwa kwenye Qur'ani na hadithi. Automatic, kwa vile hukusoma utasema kweli hapa kuna hatari. Na hiyo sio kuwa ni ushetani, la, ni moyo wako wa imani mzuri wapenda Qur'ani na hadithi. Lakini huyu ndio shetani, huyu ndio shetani. Kama vile alivyomjia Abi Huraira akamfundisha Ayatul Kursi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sadaqa wa huwa kadhub, hili amezungumza kweli lakini ni mrongo sana huyo. Kama vile vile wakati wa al-Imam Ali bin Abi Talib walipoinua miswahafu wakasema twataka kuhukumiwa kwa Qur'ani, ni maneno mazuri. Al-Imam Ali akawaambia qaulu haqqin urida bihi al-batil. Na hawa watumia lugha kama hiyo ya kuwa dini haichukuliwi kwenye madhahib, yachukuliwa kwenye Qur'ani na Sunna. Mtu wa kawaida ataathirika, na msomi ambaye kwamba si wa dini pia ataathirika kwa sababu ya roho yake ya imani iliyokuwa nzuri. Yani ni mtu innocent wakamdivert kwa hila za kishetani. Sababu ya pili ambayo kwamba pia wanaitumia kwa lugha nzuri, wanasema ya kuwa dini haichukuliwi kwa watu, yachukuliwa kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Yani huku akupa lugha Qur'ani na Sunna ni hayo hayo, lakini huku atakwambia vile Qur'ani ni kitabu, Sunna ni kitabu, basi usichukue madhahib kwa kuwa ni vitabu. Kisha yuenda kwa watu sasa, usichukue dini kwa watu, chukua kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisha kumwambia mtu namna hiyo moja kwa moja, moyo wake mzuri utasema ni kweli. Kwa nini nichukue ilmu yangu au dini yangu kwa al-Imam Shafi'i au al-Imam Abu Hanifa au al-Imam Hanbali au al-Imam Malik? Hawa ni watu, mimi nataka kuchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine la tatu ambalo kwamba wanalolitumia ni general zaidi na pia lina athiri ndani. Wanasema usichukue dini kwa wale ambao kwamba si maasumin. Ona hatari. Usichukue dini kwa wale ambao kwamba si maasumin. Chukua dini yako kwa wale ambao kwamba ni maasumin. Ni nani maasum? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni Qur'ani ndiyo maasum. Kwa nini nisifanye hivyo? Kwa sababu maasum hakosei, na ambaye kwamba si maasum yuwakosea. Kwa hiyo unapofata mashekhe hawa si maasumin, waweza ukaingia katika riski ya kukoseka dini yako. Nenda moja kwa moja kwa ambaye kwamba ni maasum, hutokuwa na riski ya kukosea. Mtu ambaye kwamba hajasoma kwa undani, moja kwa moja ataona haya maneno ni kweli, ataanza kutupa ulama, atupe madhahib, aanze kutafuta dini moja kwa moja kwenye Qur'ani. Ndio msiba huu ambao kwamba tuko nao, na ndio ilinipelekea nizungumze madhahib ni kitu gani, watu waelewe madhahib ni kitu gani. Kwa hakika kuna bidii kubwa imefanywa. Usione haya mambo yameenda hivi hivi. Miaka 30 au zaidi, kuna bidii kubwa na pesa ni nyingi zilotumika katika ulimwengu kufuta madhahib yaondoke. Mimi sizungumzi maneno ambayo kwamba ni theory yamepita tu kimaneno. Haya mambo yametendewa kazi. Kuna vitabu vimetungwa, kuna kwa YouTube ziko tele video ambazo kwamba zilokuwa zikizungumza mambo kama haya, kwenye ma website tele, kuna mikutano na maconference yamefanywa haswa kupangwa namna gani kuondolewa madhahib, kwa kuwa madhahib imegawanya watu. Ndio utaona hii hali imefika hapa tulipo.
Wameweza kufaulu kwa kipande kikubwa kama nilivyotangulia kusema. Lakini ukweli wa mambo, hawa walipokuwa wanawatoa watu kwenye madhahib, haikuwa ni kweli wawatoa kwenye madhahib kuwapeleka kwenye Qur'ani na Sunna. Hiyo ilikuwa ni bendera peke yake. Ukweli wa mambo, walikuwa watoa kwenye madhahib wakiwapeleka kwenye madhhab, wakiwatoa kwenye madhahib wakiwapeleka kwenye madhhab. Wale walioathirika sasa, hapa ndo kuna hatari kubwa ambayo kwamba pia imenisukuma mimi kuizungumza hii mada. Wale walioathirika kutoka kwenye madhahib hawajielewi vizuri mara nyingi. Walipokuwa wanaenda kwenye madhhab wakashtukia kuwa sisi tumetiwa kwenye madhhab, nao ni madhhab ya Hanbal. Manake lazima tuzungumze kwa uwazi ili tujue twenda wapi. Walipoona ni hivyo wakaanza kurudi nyuma, ehe, tutatekwa sisi, tumetoka kwenye madhahib na tumepiga kelele sana, kumbe tumeangukia kwenye madhhab. Kukaanza kutengenezeka kigurupu cha alla madhhabia, hatutaki dhehebu lolote. Ilipoanza hilo grupu la alla madhhabia, hawana dhehebu lolote na wao hawana principle za kuweza kufahamu Qur'ani na hadithi, kwa sababu masala ya kufahamu Qur'ani na hadithi sio ni asubuhi umeamka utaweza. Kuna kazi kubwa mpaka uandaliwe. Utakuta fatwa zao za gongana, wakaanza mpaka wao kugombana, ikawa wao wametoa watu kwenye madhahibu nne mathalan, wakawatia kwenye madhhabu moja, ikashindikana, wakatoka wakajishtukia wao kama ni saba, kumetoka madhhabu saba haswa. Shekhe huyu katika masala haya ametofautiana na huyu, na huyu ametofautiana na huyu, na vitabu vimetungwa katika mambo kama haya. La hatari kubwa ambalo kwamba laja ni hawa ambao kwamba alla madhhabia. Sasa kuna grupu lajitokeza ndani yao laenda kwenye marhala ya ilhad. Ilhad ni kuona hii dini nina wasiwasi nayo kidogo, ina matatizo. Kwa hiyo angalia, imetolewa kwenye madhahib, pelekwa kwenye madhhab, kukazalika alla madhhabia, kukatoka madhahib ndani, kukazaa ilhad. Akiangalia zile aya, akienda kuzisoma moja kwa moja, aona weni qatilul mushrikina, ajaribu kufahamu kwa sababu anshaambiwa hii ndio maasum, mashekhe si maasum, usichukue kwa madhahib, chukua kwenye Qur'ani na Sunna. Ameshatiwa hofu, hataki tena kusikiza maneno ya mashekhe. Ukimwambia Al-Imam Fakhru Razi aona he, wale ambao kwamba si maasum hawa. Ukimwambia Al-Imam Subuki, ehe, hawa ndo wale tuliokuwa tukitahadharishwa hawa. Ukimwambia Al-Imamu kadhaa, sasa aona aya za gongana gongana, na hakuna aya zinazogongana. Ni kwa sababu wewe umeingia bahari, sio huiwezi. Umeingia kwenye bahari na mawimbi, na wewe una kihori, huna meli iliyokuwa stable yaweza kutembea kwenye mawimbi, ukaelewa hapa wapita hivi, hapa wakona namna hii. Kwa hiyo hii hatari pia ikanipeleka nije nizungumzie masala kama haya. Tuanze masala haya ya madhahib kuyazungumza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilma cha madhahib hakikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mustalah, Imetumika kueleza jambo, na mustalah inapokuja kueleza jambo haimaanishi lile jambo laanza sasa, imekuja tu kudhibiti. Ukisema Afrika haimaanishi Afrika imepatikaniwa baada ya jina, la, ilikuweko hata kabla ya jina. Ni kama ilmu zingine zozote, mara nyingine ili kuliweka wazi, ukisema kuna ilmu inaitwa ilmu ya usulul fiqh, ilmu hii iliandikwa na kukusanywa na al-Imamu Shafi'i, ndio kukatoka kitabu cha kwanza katika ilmu kama hii. Lakini je, tabi'in, sahaba, kulikuwa kuna ilmu yaitwa usulul fiqh wakienda kukaa wakiisoma? Sahaba gani alikuwa ni usuli? Kutokuwepo huo mustalah wa usuli yamaanisha hakukukuweko na sahaba anayeelewa usulul fiqh, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui usulul fiqh? La, ilmu ilikuweko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikiitumia. Ilmu hiyo ilikuweko kwa masahaba, lakini haikupata jina mpaka kukaja dharura fulani wakati wa Imamu Shafi'i, kwa sababu fulani kukawa na hii ilmu tuipatie jina kama hili, iwe na kulidhibiti, yani kutia vitu kwenye system ziwe zina nidhamu fulani mtu anapozitaka. Kwa hiyo na madhhab hata kama ni mustalah haukuwepo, kwa sababu wengine wakwambia ikiwa mwataka watu wafate madhehebu, je, kabla ya madhehebu walikuwa wamepotea? Yani swali la kijini, swali la kishetani, kwa sababu mustalah huchelewa, kitendo hutangulia. Na hizi inaitwa safsata, mtu anapotaka kumchanganya mwenzake. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakifikiria na wakikhtalifiana. Huko kukhtalifiana na kila mmoja akabakia kuwa ni sawa, ndiyo madhehebu hayo. Kisa cha Bani Quraidha chajulikaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia hakuna mtu kuswali swala ya alasiri isipokuwa akifika Bani Quraidha. Na masahaba walipoondoka kwenda Bani Quraidha, ikawa al-asri yatoka, wakagawanyika grupu mbili. Grupu moja wakasema al-asri yatoka, tusije tukaichelewesha mpaka magharibi, wakaamua kuswali. Wengine wakasema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tusiswali alasiri mpaka Bani Quraidha, iwe ni alasiri ni magharibi ni isha, hii swala itaswaliwa huko. Wengine wakayangalia masala bizaman na wengine wakayangalia masala bilmakan. Wale wakayangalia alasri kwa mahali Bani Quraidha, na hawa wakaiangalia alasri kwa zaman, wakati wapotea. Hawa wakaswali, wale wakakataa. Walipofika kule ikawa ni magharibi, wakaiswali kwenye magharibi. Lakini kila mtu ataka kushinda. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yasema walam yuannif ala ahadin, hakumtolea ukali mtu yoyote. Ndio twasema madhehebu kukhtalifiana ni kheri, hatuzungumzi shari hapa. Pamoja na kuwa la ajabu hapa katika masala kama haya, adhuhuri huswaliwa al-asri, magharibi huswaliwa isha. Je, al-asri huswaliwa magharibi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulichukulia kwa huu ushindani ambao kwamba leo unafanyika Kwa hawa watu ambao kwamba tunaowazungumzia wenye kuonesha kuwa madhahib ni kitu kibaya. Masahaba idadi yao kwa baadhi ya wanatarehe wanasema walikuwa takriban 124,000. Je, hawa 124,000 wote walikuwa wakifahamu dini kwa kuangalia Qur'ani na hadithi? Yani wote ulama, wote mujtahidun. Ibn Khaldun na ulama wengi wanasema ya kuwa wale ambao kwamba wamenukuliwa wakitoa fatwa na kueleza masala ni watu takriban 130, hata kama ni fatwa moja. Kuna wale ambao kwamba waliotoa fatwa nyingi, wale ni kidogo, lakini wale ambao kwamba waliweza hata kama ni fatwa moja, maswahaba ukiwakusanya ni 130. Sasa angalia percentage ya 124,000 kwa watu 130, tuweza kusema 10% ya maswahaba ndio ambao kwamba walikuwa wamejitokeza kutoa fatwa. Hawa wengine walikuwa wafanya nini? Walikuwa wafanya biashara zao, walikuwa wafanya kazi zao, washughulika na maisha yao. Wakiona wametatizika katika jambo, wanaenda kwa sahaba wakimuuliza. Kwa hiyo hii yamaanisha kuwa si watu wote wataweza kwenda kwenye Qur'ani na Sunna, si watu wote watakao kwenda kwa Allah na Rasul, bali kuna baadhi ya watu waloandaliwa ndio ambao kwamba watakaoweza kuingia kwenye Qur'ani na Sunna na wanaweza kwenda kwa Mwenyezi Mungu na Mtume wakajua mambo. Ndio maana tutaona maswahaba ambao kwamba waliokuwa ni reference kwa maswahaba wengine wamenukuliwa, kina Ibn Abbas, kina Ibn Mas'ud, kina Ibn Umar, kina Zaid bin Harith. Hawa ni maswahaba waliojulikaniwa kwa ilmu zao, wakifatiliwa, bali hata katika wanawake kama Sayyida Aisha, maswahaba walikuwa wenda kusoma haswa kwa Sayyidatina Aisha. Sasa hawa hawakumuona Mtume, mbona hawakuichukua hiyo dini kwenye Qur'ani moja kwa moja au kwenye hadithi wakaenda kwa Sayyidatina Aisha? Walikuwa hawaelewi ya kuwa Sayyidatina Aisha sio maasum, unayejua ni wewe. Kwa hiyo utakuta kwa tumika lugha za kuweza kuwavuta watu ambao kwamba ni innocent kwenye jambo ambalo kwamba limekusudiwa kwa ubaya, hata kama maneno yenyewe ni ya haki, lakini ndani kuna mambo ambayo kwamba hayako sawa sawa. Katika asri ya masahaba imefahamika katika tarehe ya kuwa Makka mtu ambaye kwamba alokuwa akirudiwa sana ni Ibn Abbas, mpaka ikawa wanasema madhhab ya Ibn Abbas ndio yaloenea Makka. Na ukienda Madina utampata Zaid bin Thabit na Ibn Umar, na ukienda Kufa utampata ni Ibn Mas'ud. Ndio utaona madhhab ya al-Imam Abu Hanifa yamelemea katika kupokea aqwal za Ibn Mas'ud, kwa sababu ndiye alokwenda na hiyo Qur'ani na Sunna. Na maswahaba wenyewe, angalia jambo la ajabu, maswahaba wenyewe walikuwa wanatambua umuhimu wa watu hata kama si maasum, kwa sababu Qur'ani ni maasum, yani mutawatir na ni yaqin na mengineo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum, na mwanadamu si maasum. Lakini kuna watu wana vipawa vya kuelewa zaidi na kichwa chao cha shika mengi. Ikawa maswahaba wenyewe katika mambo ya haji, mambo ya manasik, Akiwemo Ibnu Abbas akiletewa masail ya manasik, akiwaambia watu nendeni kwa Ata, mulizeni Ata, yeye ndo aelewa zaidi. Mbona hakuenda kwenye Qur'ani na Sunna? Mbona hakwenda kwenye qala Allahu na qala Rasul moja kwa moja? Lakini anajua kuwa nikiwaambia watu nendeni kwa Ata, Ata ni huyo qala Allahu wa qala Rasul. Nikiambia watu nendeni kwenye madhahib ndio majawabu yaja. Nimewaambia watu nendeni kwenye qala Allahu wa qala Rasul. Nitatoa baadhi ya mifano ya kufahamisha maswahaba wenyewe walikuwa ni madhahib wakikhtalifiana na wanaendelea bila ya mushkila wowote. Hakukuwa na hizi vita za kutaka watu wote wawe na kauli moja. Masala ya tohara, maji ya bahari haya yafaa kutawadha na maji ya baharini? Maanake maji yana chumvi, yana harufu fulani. Masahaba wamekhtalifiana. Abdullahi ibn Amru na Abu Huraira wanasema haifai kutawadha na maji ya baharini. Kamfunge pingu au anza kumlaani au sema hajui hadithi huyu, huyu apoteza watu huyu. Ambapo ukiangalia masahaba wengine wamesema yafaa, na hii khilafu ambayo kwamba alokwenda nayo Abu Huraira na Abdullah ibn Amru, sio Ibn Umar, Ibn Amru, madhahib manne yote hayakuzingatia, hawakuchukua kauli zao. Masala mengine, lau umeweka maji akapita punda akanywa pale, umeweka beseni la maji nje, ukamwona punda amepita amekunywa akaenda, hilo baki au shaza hayo maji sasa, je, wafaa kutawadhia au kujitwahirisha nayo? Yanaitwa surul himar na suru siba. Abdullah ibn Umar asema ni makruhu, na ndio madhhab ya al-Imam Abu Hanifa na madhhab ya Imam Malik. Ama Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Abu Huraira wanasema la, inafaa kutumika, na ndio madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Hanbali. Waona maswahaba hayo ni madhahib hayo, kwa sababu madhahib ni kule kutofautiana katika kuelewa sheria. Mashikio haya tunapotawadha, haya mashikio yako ni pati ya uso au ni pati ya kichwa au ni independent? Si ya uso, si ya kichwa. Masahaba wamekhtalifiana, yani nikiosha uso ndio nishike na shikio, au nikiosha kichwa ndio nishike na shikio, au haihusiani? Na unaposema shikio ni pati ya uso, uso huoshwa au panguswa? Uso huoshwa au hupanguswa? Uso huoshwa. Ukisema shikio ni pati ya uso, hukumu ya shikio ni nini? Kuosha. Kichwa huoshwa au hupanguswa? Hupanguswa. Ukisema shikio ni pati ya kichwa, utaosha, utapangusa? Utapangusa. Ona inavyozaana masail. Na ulama wamekhtalifiana kauli tatu. Ibn Abbas asema ni pati ya uso, Ibn Umar asema ni pati ya uso, na ndiyo madhhab ya Imam Malik. Na pia kwa Abu Hanifa kunao wanaosema hivyo. Wanaosema pati ya kichwa ni Ibn Umar, na wanaosema la, haihusiani na uso wala kichwa.
Ni Ibn Abbas, na ndiyo madhhabi ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo haya mambo ya madhahib yako kutoka nyuma, lakini ndio lile nikalitanguliza kusema ilikuwa ni madhahib ya watu, kisha kuna madhhab ya group, na tutaiweka wazi ni nini maana ya group. Na ukiangalia masala ya kula nyama ya ngamia, ili tusipoteze wakati mwingi, na masala ya kugusa tupu ya vunda udhu haivundi udhu, haya ni masala ni kuanzia kwa masahaba. Kuswali swala kwa kujumuisha kwa ajili ya mvua imethibiti kwenye magharibi na isha. Je, tutie na dhuhuri na alasri au tusitie? Masahaba wamekhtalifiana na madhahib pia zilipokuja zikakhtalifiana. Maana ya qur'i thalathata quru, je, mwanamke eda lake akai tahara tatu au akai hedhi tatu? Masahaba wamekhtalifiana na mpaka madhahib zikakhtalifiana. Masala ya mama ambaye kwamba mwenye mimba akifiliwa na mume wake, je, eda lake lamalizika kwa kuzaa au kwa miezi 4 na siku 10 au ni kwa lile litakalochelewa zaidi? Masahaba wamekhtalifiana, wengine wenye kusema abadul ajalain, wengine wenye kusema ni arba'ata ashhurin, ni wad'i alhaml. Kwa hiyo kunazo khilaf zilizoanza kutoka kwa masahaba mpaka masala ya zaka mpaka masala ya muamalat. Kila mlango ukiingia kunazo madhahib ya masahaba na kunazo madhahib ya fuqaha pamoja na magrupu ambao kwamba tutakayoeleza. Tukitoka katika marhala ya masahaba, kwa hiyo tumeelewa madhahib yalikuweko wakati wa masahaba, lakini haya marhala ya masahaba madhahib yao yalikuwa ni madhhab ya mtu, sio group. Kisha ikaingia marhala ya tabi'in, na marhala ya tabi'in kukazalika madhhabu mbili. Kukawa kuna madhhab inajulikaniwa kama madhhab ya ahli alhadith na madhhab ya ahli rai. Madhhab ya ahli alhadith yalikuwa Hijaz, na madhhab ya ahli rai yalikuwa yako Iraq. Ni nini madhhab ya ahli rai na ni nini madhhab ya ahli alhadith? Ya kuwa watu waliokuwa Maka, Madina na maeneo hayo walikuwa daiman wakiangalia masala kwa kutegemea hadithi, kwa sababu masahaba wingi wapo, wanapotaka kuulizana hadithi reference ziko pale mbele yao. Kuna Ibn Umar, kuna Ibn Abbas, kuna Abi Huraira, kuna kadhaa, kuna Sayyidatuna Aisha, kuna Sayyidatuna Maimuna. Pia zimenukuliwa baadhi za fatwa kutoka kwa Sayyidatuna Maimuna radhiallahu anha. Kwa hiyo wakawa wao wanatembea kwa kuangalia hadithi, na matukio katika maeneo haya hayakuwa ni mengi, kwa sababu ni watu wamezoeana, watu watoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu, bado ni wale wale, hakujapita gap kubwa. Lakini ukienda Iraq moja kwa moja masahaba hawakuwa ni wengi waliokwenda Iraq, kwa hiyo hadithi zilikuwa kidogo, na Ibn Mas'ud peke yake hakuwa na hadithi zote vile vile. Ikawa mara nyingi kukitokea fatwa yatakikaniwa, wanaangalia hadithi ziliopo, kisha ima wamwambie mtu subiri tukaulize Hijaz, je kuna hadithi? Na hakuna ndege, hakuna simu. Ikawa ni lazima watumie nini? Watumie akili. Je, kufanya hivyo wameleta bid'a? Hawakuleta bid'a. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha Muadh bin Jabal alipomtuma kwenda Yaman. Ukikosa Qur'ani nenda kwenye hadithi, ukikosa kwenye hadithi nenda kwenye qiyas, wala usibabaike wewe, angalia zinazofanana ushikanishe uende. Yani fikiria. Madrasa mbili kama hizi zikaendelea, ikaingia na tabi'i tabi'in, Hapo sasa ndiyo madhahib yakaanza kuja. Madhhab zilokuja na ziloweza kusajiliwa katika vitabu, wale muhaqiqun wanasema zilifika madhhab 90, baina ya madhhab za watu afrad na baina ya madhhab ya grupu ya majmua. Lakini ukiangalia idadi ya watu tabi'in na tabi'i tabi'in, itakuwa ni ile idadi ya 124,000. Bila shaka itakuwa sasa tutazungumza malaki mengi au labda ni milioni kwenda mbele. Sasa ukienda kuangalia 90% yake na hii idadi huku, lau utasema ni milioni moja tu, hata milioni moja, sema nusu milioni, utaikuta percentage ya 90 hapo iko chini, labda yaweza kuwa iko less than 5% kuliko ile ya 124,000 kwa maswahaba kupatikaniwa watu takriban 130 kwa 10%. Sasa madhahib yamekuwa mengi au yamepungua? Yamepungua. Kule tumetoka kwenye 130 tukaja kwenye 90, huku idadi ya maswahaba ni kidogo, huku idadi ya tabi'i tabi'in na tabi'in ni wengi. Ila ukiichukua kwa walokuwa wale wakubwa wa kiswahaba wakitegemewa ni takriban 10. Kwa hiyo katika 124,000 unaweza ikadrop mpaka katika 1%. Na lakini ukienda kwenye 90 ukaipiga kwenye nusu milioni warudi huko huko pia. Sitaki kuingia kwenye mahesabu sana, lakini mara nyingine mtu anaona jambo ni kubwa, kisha ukilitia kwenye hesabu ni dogo, kumbe ni kitu tu kinkwambia kubwa, kumbe hakuna ukubwa wowote. Madhahib aina mbili niloeleza ya kuwa kuna madhahib katika hizi 90. Sasa kuna madhahib watu na kuna madhahib grupu. Hakuna madhhab iliyoanza kigrupu moja kwa moja. Kawaida madhhab huanza mtu kisha ikapanuka mpaka ikawa grupu. Kwa hiyo katika tabi'in na tabi'i tabi'in kulianza madhahib kama watu, ikapanuka mpaka ikawa ni grupu, kukabakia jina la mtu, ukweli si mtu. Na hilo wengi hawalielewi. Mtu akisema mimi nafata madhhab ya al-Imamu Shafi'i, aona kuwa mimi nafata neno alolitoa al-Imamu Shafi'i, na si kweli. Mimi nafata madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, mtu aona kuwa mimi nimefata neno alolisema al-Imam Abu Hanifa, hilo si kweli. Haya madhhab yalianza kwa majina na yalikuwa ni mingi. Kuna al-Imamu Layth alikuwa ni madhhab, al-Imamu al-Auza'i alikuwa ni madhhab, al-Imam Ibn Uyayna alikuwa ni madhhab, al-Imamu Thawri alikuwa ni madhhab, al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni madhhab, al-Imam Malik alikuwa ni madhhab, al-Imam Shafi'i alikuwa ni madhhab, al-Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa ni madhhab, wa hakadha Abu Daud al-Dhahiri alikuwa ni madhhab. Kwa hiyo kukawa na madhahib za watu, kisha baadhi ya watu wakakosa grupu, yale madhhab yakabakia jina, akwal zake zikanukuliwa, yakapotea kama madhhab la grupu, ikabakia madhhab mtu. Lakini madhhab manne haya ambao kwamba yameenea ulimwengu wote kuruni na kurun, na umma walikubali na ulama wakakubali na watu wakasonga wakaendelea nayo, ndiyo yanayopingwa hivi sasa, na siasa ya kupinga bado yaendelea, pamoja na kuwa imeanza kufifia kwa kadri fulani.
Je, ni madhahib aina gani haya na vipi grupu? Ili watu wakiondoka hapa waondoke na roho zao zimetulia na wasidanganywe tena wala wasibabaishwe tena. Al-Imam Shafi'i au Al-Imam Abu Hanifa au Al-Imam Malik au Al-Imam Ahmad bin Hanbal, hawa wote ni watu, si maasumun. Hilo ni muhimu. Lakini watu hawa ni wewe, si wewe, wala si mimi, la nusu yao, la robo yao, la thumuni yao, la 1% yao, la hata 0% yao. Huwezi kujifananisha kwa lolote kwa wao. Nitaeleza uchache uchache tu wa madhhab kila mmoja hawa maimamu wanne, kisha nieleze maana ya grupu. Al-Imam Abu Hanifa ni katika tabi'in. Ukisema tabi'in ameonana na masahaba, na baadhi ya wanatarikh wasema ameonana na masahaba takriban 6, na mmoja ndio amechukua hadithi kwake, naye ni Anas. Al-Imam Abu Hanifa katika majlisi yake Kufa huhudhuria watu wenye kupokea ilmu kwa kuandika, sio kwa kusikiza, kwa kuandika, zaidi ya watu 4000. Hatuzungumzi 100 na 200. Watu 4000 wanaokaa kusikiza ilmu yake. Tena wakati huo wa tabi'in ziloingia katika al-qurun al-mufaddala zilosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Hanifa, tunapozungumza ya kuwa alikuwa akitegemea rai kwa sababu ya hadithi kwake zilikuwa ni kidogo, basi imenukuliwa hadithi alizozihifadhi ni zaidi ya 40,000. Hiyo yaitwa madhhab ya ashabu rai, wana hadithi 40,000. Wewe usiokuwa na hadithi hata 200 wajifanya ndio mimi ni mtu wa Al-Qur'an na Sunna. Kama si mwizi ni nani? Huyu hadithi 40,000, 40,000 na bado ameambiwa ni katika ashabu rai. Wamweka mahali gani? Kisha anapozungumzwa madhhabi yake, mimi sitaki ya Imamu Abu Hanifa, mimi nitaka qala Allahu qala Rasul. Hapa pana hadithi 40,000. Ndio twasema hizi ni fikra za kishaitani za kuwafanya watu kuwaona hawa hawajui Qur'ani, hawana hadithi, na hawa wenye hadithi 100 na 200 na kitabu cha Bulughul Maram sijui na nini, ndio ulama wenye kutegemewa na ndio wenye hadithi zote. Al-Imam Abu Hanifa siku moja aliingia kwa mmoja watu ambao kwamba wenye kunukulu hadithi, akapata mabuku yamejaa. Akamwambia, hadithi ulizoziandika katika mabuku yako yote haya katika chumba hiki, mimi ninazo adhaaf, lakini ninaozungumzia watu ni kama hizi. Yani ni laki ngapi sasa wataka kukadiria? Al-Imam Abu Hanifa, ulama wanatuambia, Al-Khatib al-Baghdad Abdullah ibn Daud alipokwenda kumtembelea alimwita akamwambia, kaa hapa uwasomee watu hadithi. Namna alivyokuwa akipenda hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa akidharau hadithi, hakuwa akitupa hadithi, alikuwa akipenda hadithi mpaka akiweka majalis ya hadithi katika masomo yake. Ndio Al-Hafidh Abi Muhammad Suleiman ibn Mahran al-A'mash alipokwenda kumtembelea al-Imam Abu Hanifa, wamekaa na huyu ni alimu mkubwa al-Hafidh, akaulizwa masala. Alipoulizwa masala akamgeukia al-Imam Abu Hanifa akamwambia, ya Imam, eleza wewe fatwa ya haya masala. Al-Imam Abu Hanifa namna alivyohifadhi riwaya akaanza kusema, masala kama haya nimepokea hadithi kupitia kwako wewe, an fulan an fulan an rasulillah. Haya masala fatwa yake nimepokea hadithi nyingine kupitia wewe, an fulan an fulan ila rasulillah. Masala haya nimepokea hadithi kupitia wewe, an fulan ila fulan. Akaanza kutoa hadithi mpaka akamwambia, mahlan, mambo tulokupa kwa majalis 100 wanitolea kwa dakika moja. Watu ambao kwamba vitwa vao vilikuwa vimejaa hadithi na wanajua hadithi. Kwa hiyo ukiambiwa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, elewa kwa zungumzwa nini. Usione eti kwa zungumzwa mtu ametoka tu usingizini akaanza kueleza masail. La, aelewa Qur'ani juu chini na anazo hadithi zilojaa kwenye kifua chake, radhiyallahu anhu. Ndio mwisho Al-Hafidh kama huyu akamwambia, ya Imam, antumul atibba wa nahnu sayadila, nyinyi ndio madaktari, sisi ni mapharmacist. Madaktari ndio wenye kusifu kufanywe nini, waandikiwa, yeye kazi yake ni kutoa tu ile dawa. Kwa wenye kutoa hadithi ni kama watu walioko chemist, kazi yao ni kutoa dawa, lakini lazima asubiri amri ya madaktari. Ndio kina Imam Abu Hanifa waliokubaliwa na mahufadhi wakubwa kama hawa. Ndio kaul mashuhuri ikisemwa, annasu iyalun fil fiqhi inda Abi Hanifa, watu ni watoto katika fiqhi aliyoko nayo al-Imam Abu Hanifa. Waliosema haya ni ulama wakubwa na yanasibishwa pia kwa al-Imam Shafi'i. Sasa uje wewe ufanye kuwa al-Imam Abu Hanifa yeye ndio ni mtoto kwako, sio fukahani watoto kwa al-Imam Abu Hanifa. Angalia dhulma inayopita juu ya ulama wakubwa kama hawa. Al-Imam Malik ni Imam Darul Hijra. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema yushaku an yadhriba an-nasu akbad al-ibli fala yajiduna a'lama min alimi al-Madina. Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utafika watu watakuwa wakisafiri na mangamia, hawatapata mtu watasoma kwake wapate ilmu kubwa kama alim ambaye kwamba aliyoko katika mji wa Madina. Na ulama wasema huyu alikuwa akibashiriwa hapa ni al-Imam Malik. Kisha mtu akikwambia mimi nafata madhhab ya al-Imam Malik, mwambie la, sisi twafata qala Allahu wa qala ar-Rasul. Kwani al-Imam Malik ni qala shaitan au qala al-ifrit? Wamweza wapi al-Imam Malik katika qala Allah na qala ar-Rasul? Ikiwa hadithi ya Mtume imemtambua, kutomtambua kwako yaleta nini? Hakuna lolote. Wataendelea na watu wataendelea. Hawa ni watu waliokubalika katika ulimwengu. Kienda kwenye maneno ya Imamu Dhahabi aliposifu kuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake Abu Bakri na Umar, kwa sababu Sayyidina Ali alienda zake Kufa, kukashikwa mamlaka na Zaid pamoja na Sayyidatuna Aisha, kukaingia na Ibn Umar, kukaingia baada yake Said ibn al-Musayyib, kisha ikaingia baada yake Muhammad ibn Shihab Zuhri, kisha ikaingia baada yake Ubaidillah ibn Umar, baada yake zimam zikashikwa na Imam Malik. Sanad ya ilmu ya qala Allahu wa qala Rasul, si masala ya hivi hivi, ni silsila, nani amepokea kwa nani mpaka kwa Imam Malik. Ndio yule akasema laula Malik wa Ibn Uyayna la dhaa ilmu ahli al-Hijaz, lau kama si Imam Malik alivyotulia na kusomesha na Ibn Uyayna, ilmu ya ahli al-Hijaz ingepotea. Wewe kutulia kwako ndio umeleta balaa. Yani angalia mambo yanavyoenda kinyume. Huyu kutulia kwake ndio imehifadhi ilmu, lalau kama singetulia ingepotea ilmu.
Wengine kutulia kwao ndio kupoteza ilmu, afadhali kutofanya lolote ndio kumebakia ilmu. Ndio akasema idha dhukira Malik, idha dhukira alulama fa Malikun najm, kukitajwa ulama basi nyota ni al-Imam Malik. Al-Imam Malik wakati mmoja katika kutafuta kwake ahadith, manake zamani hadithi watu wakifunga safari kwenda kuzitafuta, sio siku hizi wazipata kwenye ma YouTube, wazipata kwenye WhatsApp, wazipata kwenye vitabu, mpaka ufunge safari uenda kutafuta hadithi moja tu. Watu waliofanya kazi kubwa kama hizo za ikhlas, kisha wataka kuwekwa kando, wafutwe, tuletewe za watu wengine waliokaa kwenye ma AC na raha zao na mishahara. Basi katika safari zake alikwenda akaonana na Amru ibn Dinar. Na Amru ibn Dinar ni mkubwa katika ahadith. Hata Sufyan ibn Uyayna alipoulizwa wasemaje kuhusu Amru ibn Dinar, akasema thiqatun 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 mpaka ikakatika pumzi kwenye namba 9. Yani zile jadhba ataka kumtakasa mtu kama huyu, namna anavyokubalika katika hadithi, alikuwa hawezi hata kukata mpaka pumzi zilivyokata ndio basi akanyamaza. Al-Imam Malik akaenda kupokea hadithi kwa huyu. Alipofika akamkuta watu wanaopokea hadithi wamesimama. Al-Imam Malik akakataa, akageuka, akasema kwa heshima ya hadithi yatakikaniwa ipokelewe watu wamekaa kuipa adabu. Kwa hiyo mimi sitopokea hadithi kwa huyu, kwa kuwa hadithi kwake zapokelewa kwa kusimama. Huyu mcha Mungu wa namna hii, huyu mtu ambaye kwamba anayeadhimisha hadithi, anaposema masala fulani au mtu anapojinasibisha kwa al-Imam Malik, ndio hayumo kwenye qala Allahu wa qala Rasul. Wewe labda wazisoma hadithi huna udhu kamwe, au umekaa labda hata umevaa suruali cha kipande, huna haia yoyote ya kupokea hadithi, kisha uwe wamzungumza au kuwapotosha watu, kuwaondoa kwa aima wakubwa kama hawa. Alimamu Shafi'i na yeye ni mkubwa, na wakati naona ni mkubwa, na Alimam Ahmad bin Hanbal ni mkubwa, na yameeleweka kuwa ni wakubwa. Ili tuweze kusonga mbele, naona sitozungumza sana kwa Alimamu Shafi'i, lakini tutatoa mihadhara ya maaima kama hawa, tarikhi zao insha Allah taala. Nitaingia kidogo katika masala ya kufahamisha ulama wakubwa katika ulimwengu walikubali kuwa kwenye madhhab. Ulama wakubwa hata hawa walioko ambao kwamba hawana ilmu ya kukubalika, ulama wenye ilmu ya kukubalika wakakubali kuwa mimi niko kwenye madhhab ya Hanafi au madhhab ya Maliki au ya Shafi'i au ya Hanbali. Hata sisi watu wa kawaida tunaposema mimi nafata madhhab ya Shafi'i ukakosolewa, ulama wenyewe wamekubali kukaa katika madhhab. Katika madhhab al-Imam Abu Hanifa tunao al-Imam al-Jassas, huyu ni alimu mkubwa, kasome tarikhi yake umsikie. Al-Imam Sarakhsi, huyu ni alimu wa usuli mkubwa ambaye kwamba pia alikuwa katika madhhab ya al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Tahawi, hawa wengine ni mahufadh khaswa, hufadh yani ana hadithi 100,000, wacha hadithi 40 na 100, na wakaona kuwa mimi hapa nitafata madhhab ya Imam Abu Hanifa. Sasa ikiwa mahafidh wamekubali kufata madhhab, kisha wewe useme kuwa madhhab twataka tufate qala Allahu qala Rasul, hawa ambao kwamba wenyewe ndio ni qala Rasul, wakazifikisha hizi hadithi na wakaelewa madhhab ni kitu gani, vipi unapopotosha watu huwa umekusudia nini? Kwa Imam Malik Ibn Abdul Barr Huyu ni alimu mkubwa. Ibn Rushd ni mkubwa. Ibn Ata'illah Sakandari ni alimu mkubwa. Wote hawa walikuwa katika madhhab ya al-Imam Malik. Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi, al-Imam al-Haramain, al-Imam al-Baqillani, al-Imam at-Tabarani, wote hawa walikuwa katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Hata Imam al-Bukhari katika baadhi za aqwal wanasema kuwa alikuwa katika madhhab ya Imam Shafi'i, kisha baadaye akafika katika marhala ya ijtihad akawa mustaqil, na wengine wasema la, alifika katika marhala ya ijtihad akarudi tena katika madhhab ya Imam Shafi'i. Aliona kila ninalofikiria laungana na Imam Shafi'i, akaona mimi sina madhhab hapa, ni huku huku tu. Katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal kuna Abu Ya'la, kuna Ibn Qudama al-Maqdisi, alimu mkubwa, na ndio kitabu anachotegemea Saudia, Al-Mughni li Ibn Qudama. Huyu mwenyewe alikuwa ni Hanbali, wala hakusema mimi na madhhab mingine. Al-Imam al-Mardawi, alimu mkubwa, anafahamika katika madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo tunaposema sisi wadogo nafata madhhab, nimetanguliwa na ulama wakubwa walokuwa katika madhhab. Usiwe na wasiwasi wala usitiwe katika tashwish ya aina yoyote. Ndio maana nitazungumzia baadhi ya mashekhe walioko hivi sasa ndani ya mamlaka ya Saudia ambao kwamba wanaolalamika na haya ambao kwamba yanayofanywa na baadhi ya walioko kule. Mmoja wao ni Sheikh Muhammad ibn Ibrahim. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wakubwa katika mamlaka ya Saudia, mpaka akawa ana makal ya kumlaumu Bin Baz katika baadhi za fatwa za talaka, ya kuwa kwa nini hufati madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal. Sheikh Saleh Fauzan huyu aliulizwa haswa, wasemaje katika mtu anapokuwa hafati madhhab? Akasema ikiwa mtu amekuwa ni alim, aweza kujitosheleza, amejaa, ameshiba, basi asifate madhhab. Lakini hao watu wako wapi? Hakuna. Yeye mwenyewe asema hao watu hakuna, na ikiwa ni wapo ni kidogo sana. Kwa hiyo watu wengine yajibu alaihim taklid, inawalazimu wao kufata madhhab. Tena isitoshe akasema taklidi yenyewe iwe madhhaban min almadhahibi alarbaa, iwe watu watafanya taklid katika madhhab moja kati ya madhhab manne. Tena akayataja ya Hanafi, ya Maliki, ya Shafi'i au Hanbali, kwa kuwa ni madhahib ya Ahli Sunna. Sheikh Saleh Fauzan azungumza maneno haya, tena ayapeleka katika ujubu, pamoja na kuwa Albani apingana naye katika masala ya ujubu taklid. Sitaki kuingia katika mvutano ulioko ndani yao, kwa sababu kunao mvutano katika masail mingi. Misri, Sheikh Abi Ishaq al-Huwaini, huyu ni alim anayefahamika na ana fatwa nyingi, na huu ni katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Albani. Yeye mwenyewe anukulu kutoka kwa shekhe lake, pamoja na kuwa shekhe lake hataki kutambua madhahib au kufatwa madhahib. Yeye ataka madhahib yawepo kama vitabu vya kusomwa bila ya mtu kuwa atafata madhahib. Lakini alimwambia huyu mwanafunzi wake, na video ziko kwenye YouTube, huyu alimuuliza madhhab gani nifuate ambao kwamba yamesalimika zaidi? Akamwambia fata madhhab ya Imam Shafi, kisha madhhab ya Ahmad bin Hanbal, kisha nenda kwa madhhab ya al-Imam Malik, kisha nenda kwa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa. Akawa yuamfundisha namna ya kuanzisha madhhab utakayoyafuatilia, kisha nenda yapi, kisha nenda yapi. Lakini yeye mwenyewe hataki madhhab zote. Ndo katika zile tanakudhat, vitabu vingi huzungumza tanakudhat za al-Imam Albani. Ni shekhe, ni alim, amefanya ijtihadat zake na pakukosea kama mwanadamu papo. Sasa hivi sasa tuna madhahibu mpya ambazo kwamba Kimustalah wa madhhab si madhhab, ni uongo au uwizi wa kuwateka watu innocent. Madhhab ya arrajih, ushasikia rajih? Ha? Bana wajua masala haya arrajih, ha? Wajua maana masala haya ukiangalia dalili zake arrajih, haya yaitwa madhhabu arrajih. Haya madhhab yamezuka, lakini ukweli wake ni nini? Awalan, hiyo arrajih siwa ina murajih, ni mtu amefanya tarjih. Sasa huyo murajih ni ar-rasul ambaye kwamba ni maasum au ni wewe? Ndio sema kuna wizi. Atakuletea ahadith hii na hii, waona, lakini hii riwaya yake, lakini wajua hii mafumu yake, lakini hii. Sasa kwa hiyo hapa arrajih ni hivi, huyo murajih ni nani? Twamtaka murajih. Murajih ni yeye. Murajih ni nani? Ni yeye. Sasa ndio wahi mpya umeteremka, awahyun ba'da rasulillah. Kwa hiyo ikiwa ni wewe ulofanya arrajih, kukufata wewe na sira yako ilivyo na kumfata al-Imam Abu Hanifa au al-Imam Malik au al-Imam Ash-Shafi'i au al-Imam Ahmad bin Hanbal na sira zao zilivyo, ni nani wa kufatwa? Ndo watu watekana namna hiyo kwa mustalahat. Ndio maana twasema katika masala haya kuwa arrajih huwa ni kitu nisbi, ni kitu nisbi. At-tarjih amrun nisbiyun. Ulama wa usul, hii masala ya nisbi ni kuwa leo aweza kurajih hivi na kesho akadhihirikiwa na kitu ndani ya fahamu ikawa ile ni marjuh, akarajih vingine. Kwa hiyo wewe unapomshika huyu wa arrajih huwa umetulia au wasubiri na rajih ya pili? Huwa wasubiri na rajih ya pili, kwa sababu leo alivyofanya hujui na kesho ataona kipi, kwa sababu ni mambo yarudi katika khalfia ya maalumat aliyoko nayo na ukubwa wa akili aliyoko nayo. Kesho ikipanuka namna fulani akili na khalfia yake ikipanuka, kunao uwezekano wa kubadilisha au kubakia. Ndio anasema ni amrun nisbi, haijatulia. Ndio utakuta kuna murajaat, mtu hurudi katika masala, na kwa aima hupatikaniwa hilo la kurudi katika masala. Ndio hapa nitaliweka wazi kuhusu masala ya madhhab grupu na madhhab mtu. Hapa ndio mahali pake. Al-Imamu Shafi'i na wengine wote, mimi namtaja sana Al-Imamu Shafi'i kwa sababu kwetu wingi ni Mashafi'i na mimi nampenda sana, na mimi pia ni Shafi'i. Kwa hiyo si maana nimemtoa Al-Imam Abu Hanifa wala Al-Imam Malik wala Imam Ahmad, wote twawapenda. Huyu mimi nampenda sana na wewe wampenda yule sana, na wote tuko kwenye khair. Yeye alipoanzisha akapata wanafunzi, wanafunzi wakayapokea yale. Kwa vile yeye Al-Imamu Shafi'i na wengine daiman wanarudi kwenye qala Allahu qala Rasul, wanaangalia na ijma, wanaangalia na masahaba, wanaangalia na qiyas, ndipo afike katika kutoa fatwa ya masala. Wale na wao wakaenda mfumo huo huo. Sasa wanaposonga mbele, masaili yanaongezeka kuja, yanapoongezeka kuja, wanafata mfumo aloweka al-Imamu Shafi'i, wakiyapatia fatwa yale masaili mengine, na huku wakiyaangalia pia masala walioyapokea Kutoka kwa al-Imamu Shafi'i. Ikawa watu huandika vitabu, ikipanuka ikipanuka, huku wakisema sisi ni Shafi'iyin. Ikaendelea sura kama hiyo mpaka katika wakati wa kina Ibn Hajar al-Haythami na al-Imam Ramli na pia al-Imam Sheikh Zakaria al-Ansari na ulama wengi ambao kwamba wanajulikaniwa. Ilipofika wakati wao ndio ikakoma kule kudhibiti yale masala na kuyatolea dalili. Dalili ya nini? Qala Allahu, qala Rasul. Kwa hiyo masala aliyoyazungumza al-Imam Shafi'i imepita kwenye factory, yani kwa lugha ya sasa imepita kwenye factory kwa procedures kadhaa, kwa watu ambao kwamba ni maprofessional kwa kila elimu, zikaangaliwa, wakascan, wakapeleka kwenye ma-x-ray, wakapeleka kwenye malab, wakawa wanaichuja wakiangalia kwa adila mpaka kufika kwenye karne ya kina Ibn Hajar al-Haythami na kina al-Imam Ramli na kina Sheikh Zakaria al-Ansari. Ilipofika pale wakaja wakatoa masala takriban 10 na ambayo kwamba yeye mwenyewe al-Imam Shafi'i ameyafutu, lakini hayanasibishwi katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Kwa hiyo wewe unaposema nafata madhhab ya al-Imam Shafi'i, humfati imamu kama mtu, wafata jeshi la grupu la ulama. Hawa ulama wamescan mambo katika Qur'an na hadithi na sahaba na qiyas na ijma' na qawaid zote zinazotumika katika kutoa fatwa, mpaka wakafika wakasema bana, kulingana na madhhab kauli hii iko namna hii. Ndio ikawapelekea mpaka wao wakaweza kumkhalifu al-Imamu Shafi'i katika masail zaidi ya 10, na wakasema madhhab ya Imamu Shafi'i ni hivi, hata kama al-Imamu Shafi'i hakufutu namna hii. Sasa mimi nikisema nafata madhhab ya Imamu Shafi'i, namfata Imamu Shafi'i au nafata qala Allahu na qala Rasul? Nafata qala Allahu na qala Rasul. Ilofahamikiwa na watu wangapi? Hiyo qala Allah na qala Rasul ilofahamikiwa na watu wangapi? Mamia ya watu, si mtu mmoja. Mamia ya watu, mainspekta tele wamekaa katikati hapo. Sasa suali linalojitokeza, wewe kama mtu, kama shekhe uliosoma ukabobea kusoma, barakallahu fik, ukaenda moja kwa moja kwenye Qur'ani, moja kwa moja kwenye hadithi, ukasema sitaki ya madhahib, ukaja na fatwa na hukumu katika masala, na wewe ni mujtahid, kwa Mungu uko sawa au huko sawa? Uko sawa. Msije mkaenda kombo na mimi eh? Sisi tuko kuweka kusawazisha mambo. Huyu mtu ambaye kwamba amesoma akafika mpaka kuwa ni mujtahid, akaenda kwenye Qur'ani moja kwa moja na hadithi, akatoa hukumu ikakhalifiana na hawa, yeye kwa Mungu yuko sawa, hana mushkila. Na hawa kwa ile hukumu ilokhalifiana na huyu wako sawa au hawako sawa? Tuchukulie mmoja, Alimamu Shafi'i, na hii silsila ambayo kwamba tuloizungumza, manake hatuzungumzi tena mmoja, tuzungumza grupu la watu limetoa fatwa hii katika masala haya, iko sawa au haiko sawa? Iko sawa. Sasa mimi mwenye kuangalia ambaye kwamba sijafika kama huyu, akili yanipeleka wapi kipercentage? Watu wengi walofikiria wakafikia kusema hivi, na mtu mmoja alofikiria akafika kusema hivi, yupi kipercentage kuko salama zaidi kisheria? Ni group au ni mtu? Hata mwandazimu nafikiri atasema ni grupu, hata mtu wa kawaida. Ulama wote hawa wamesema hivi, Huyu mmoja amesema hivi, moja kwa moja akili yanipeleka hapa, akili nyingi zimechanganyika, pana salama zaidi. Kule pia pana salama, hatujasema hapako salama kwa sababu ni mujtahid. Ama ikiwa si mujtahid ni maasiya na ni makosa kutoa fatwa, haifai. Na kina Sheikh Saleh Fauzan wenyewe wasema hatuna mujtahidin. Sasa unapotoa ijtihadi yako utajua wewe. Ukisema la, lakini wajua hawa si maasumin, mimi nimefata Qur'an na hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maasum, lakini hichi kichwa kilofikiria ni maasum. Wajua twapotezana hapo sisi. Utafikiri hawa hawakuangalia hiyo Qur'an, hawakuangalia hiyo hadithi, ni masala wametoa wao. Sasa yuwa kuchenga, wajua bana hawa si maasumin bana, mimi nimemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi yasema hivi, hapa ndio maasum. Ya Sheikh, haifai kudanganya watu. Wewe ndio umeelewa namna hiyo hadithi, ilete hadithi hiyo hiyo imeeleweka vipi huku? Sasa kule kuelewa ina isma automatic, hakuna isma, la huku hakuna isma, la huku hakuna isma. Lakini kwa vile huku namba ni kubwa, moyo wanipatia itmiinan na utulivu zaidi katika kuwasikiza kuliko kusikiza upande wa pili. Hiyo ndiyo maana ya madhhab grupu na maana ya madhhab mtu. Ndio hivi sasa kuna madhahibi ya watu nyingi. Kunao madhhab ya Ibn Uthaymeen, kunao madhhab ya Ibn bin Baz, na ina grupu la wanafunzi wake wenye kutetea, kwa sababu Ibn bin Baz na Ibn Uthaymeen wanatofautiana katika masail, wanatofautiana na al-Imam Albani, na kila mtu ana wanafunzi wake. Lakini ukiangalia silsila ya al-Imam Shafi'i ya miaka na ulama na daraja za wale ulama walomkubali al-Imam Shafi'i na zikapita mikononi mwao zile ahkam, utakuta roho yapeleka wapi? Bila ya kuwa wewe utakuwa umekatazwa upande huu. Twazungumza tu roho yatulia wapi? Yatulia kwa mahufadh, yatulia kwa watu waliojulikaniwa kwa ibada na wara na zuhud na taqwa na qiyamul layl na Qur'ani na ucha Mungu na kila maana ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hata Ibn Uthaymeen mwenyewe, Ibn Uthaymeen asema ya kuwa Saudia ilikuwa imetulia sana watu walipokuwa wakisomeshwa kitabu cha Al-Muntaha, walipokuwa wakisomeshwa kitabu cha Al-Muntaha na Al-Muqni' au Al-Iqna' na Muntaha. Na zamani mashaikh walikuwa wakisomesha vitabu kama hizi na mambo yametulia, mpaka kulipotokezea watu, ye mwenyewe alalamika na hali ambayo kwamba ilomzunguka, mpaka kukatokezea watu wakawa wanataka kuchukua moja kwa moja na wakawa wanadai ya kuwa wao ni rijal kama vile al-Imam Ahmad bin Hanbal ni rajul. Wakaleta tashattut katika umma na wakatoa fatwa ambazo kwamba zachekesha na zaliza. Ibn Uthaymeen asema hivyo, na ilikuwa nataka kuzikusanya fatwa hizo kwenye kijikitabu, lakini nikaogopa ya kuwa mimi nitakuwa nafata aibu za watu, yani akafanya khashia. Kwa hiyo hali ya kutupa madhahib pia wenyewe walalamika katika hali walioko nayo, ndio wanai-export watu waende waishi katika maisha hayo hayo, na hiyo ni hatari na ni jambo ambalo kwamba halitakikaniwi kuchukuliwa kwa urahisi, na ni muhimu watu waelewe namna hii ambayo kwamba tulieleza.
Kwa kweli hii mada ni ndefu na wakati umeenda na sioni ni sawa kuendelea, mashikio yatakuwa yamechoka na mimi pia nenda nikichoka, lakini kuna nukta mbili tatu, mimi nimeandika takriban nukta 8, lakini nitachagua tu nukta tatu ili tuhitimishie mazungumzo yetu. Nukta ya kwanza, babul ijtihad ghair mughlaq, mlango wa kujitahidi hujafungwa. Lakini mujtahid ni nani? Hiyo ni mada nyingine. Sio kila mtu ni mujtahid aweza kwenda kwenye Qur'ani na hadithi na akafahamu. Lazima aandaliwe na kuna nidhamu imewekwa maalum ya mtu kuwa mujtahid. Na mtu anapoingia moja kwa moja kwenye Qur'ani na Sunna na hajakuwa ni mujtahid, amefanya makosa kwa ijma'i ya ulama. Na wengine wanasema atiwe adabu ama madhambi yuwapata. Mfano wake ni mdogo, mtoto wako hujampeleka driving license, driving school, lakini amekuona unavyopeleka na yeye mashallah akili yake yuko sharp. Siku hiyo akamka asubuhi na ufunguo akaondoka na gari, akaenda mpaka kwa ankoli. Fika kule ukapigiwa simu, mtoto wako ankuja mpaka hapa na gari, lakini salama, yuko mzima. Ametoka Bamburi mpaka akavuka na Likoni, huyo akaenda ndani kule. Ampeleka gari sawa, akupeleka? Ampeleka sawa. Amfika salama, kufika salama, amfika salama. Yameisha au hayakuisha? Hayajaisha. Na yote yamefanyika vizuri, lakini hayajaisha. Kwa nini? Huyu hajafika kukubaliwa. Sasa ikiwa mambo madogo namna hii, je, vipi katika Qur'an na hadithi? Iwe mtu yoyote atasema. Ndio maana hata ukisema na ukipata madhambi unayo, kwa sababu umejiingiza kwenye jambo hujaruhusika kujiingiza, hata kama waweza ukalipata, na kupata kwako yaitwa bahati nasibu. Jambo la pili, mimi kumfata huyu mujtahid ilothibiti na kufata grupu la mujtahidin, usalama upo katika kufata grupu la mujtahidin, wala hukatazwi kumfata mujtahid. Kwa hiyo sisi tunaposema tuna madhhab ya alimamu Shafi'i, tumefata grupu la mujtahidin na kisheria ni sawa, wala hujapingwa. Jambo la tatu, madhahib inaleta flexibility katika sheria, haigandishi, iweze kuchukuana na watu tofauti katika maeneo tofauti, wala sio ni mfarakano, ni tanawu na muruna, sio jumud. Ndio utakuta mara nyingine wafika mahali mpaka mtu akuuliza, jamani, hakuna madhehebu mengine? Mwambia la, yapo. Alimam Abu Hanifa asema hivi, shika Alimam Abu Hanifa, twasonga. Wafika mahali pengine usema lakini hapa Alimam Abu Hanifa naona la mujtama hauendi namna hii. La, Imam Malik yuko hapa Sheikh, wamshika Imam Malik huenda. Na ukisema Imam Malik sio mmoja, ni grupu hilo la ulama, kama tulivyotangulia kusema. Kufata madhehebu haimaanishi umetupa Qur'ani na hadithi, bali ndiyo kufata Qur'ani kwa undani na ndiyo kufata hadithi kwa undani, kwa namna ambayo kwamba tulivyoelezea nyuma. Kupinga madhhab ni kuvutwa kwenye madhhab mengine. Mtu anikwambia usifate madhahib, ana madhehebu huyo, kwa sababu hata kupeleka kwenye Qur'ani uifahamu, huwezi kuifahamu wewe, si mujtahid. Ni yeye anshafahamu kwa namna fulani, akutoa kule kwa procedures za kishaitani kukwambia twende kwenye Qur'ani na Sunna, lakini ukweli wake akupeleka kwenye ufahamu wake wa Qur'ani na Sunna, yuwakutoa kwenye ufahamu wa grupu la ulama, ufahamu wa Qur'ani na Sunna.
Naona hayo nitatosheka nayo, lakini insha Allahu taala tutafanya mpango wa kuweza kumaliza yale ambayo kwamba niliyoyawacha kwenye halqa nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie jamii hii ni jamii ya kheri. Walioyaasisi mambo kama haya Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, na sote tuliohudhuria pia atujalie ni mafatihi ya kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.